Moja kati ya vitabu vya dini kimeandika kwamba mwanamke mpumbavu ni yule ambaye huvunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Bila shaka andiko hili lina maana kubwa na kuionyesha thamani ya mwanamke katika familia yake na jamii kwa ujumla. Asante sana mpenzi mtazamaji wa UBA TV na karibu katika Mbiu ya Mwanamke, kipindi ambacho kinatoa nafasi kwa wanawake wengi na kuzungumzia mengi zaidi kuhusu wao. Ninayezungumza kwa sasa naitwa Taus Mohamed, mtangazaji wako kwa siku hii ya leo. Katika matembezi yangu nimetembelea eneo la Kigoma mjini, mtaa wa Upendo, katika saluni ya Hot Makeup. Na ikumbuke kuwa leo tuna mada isemayo nafasi ya mwanamke katika malezi ya familia. Hao wanaoitwa kina mama huko majumbani, ni upi hasa mchango wao katika familia zao? Nipo na mwenyeji wangu ambaye ni Dada Hot. Kwa pamoja tutaenda kulizungumzia hili swala zima la nafasi ya mwanamke katika malezi ya familia. Habari ya saizi Dada Hot? Asante. Habari ya kazi? Habari ya majukumu? Habari ya familia? Ya Dada Hot, kwanza nilivyoanza kuzungumza hapo mwanzo, nimezungumza kwamba leo tuna mada yetu semayo nafasi ya mwanamke katika malezi ya familia. Moja kwa moja naomba umfahamishe mtazamaji kwa siku hii ya leo, mwanamke ni nani?
Mwanamke ni mama, mwanamke ni kioo cha jamii, na sio kila mwanamke anaweza kuwa kioo cha jamii. Kuna baadhi ya wanawake hawatoi vizuri maudhui yao kwa familia. Kuna wengine wanatupa watoto, sasa huwezi ukasema ni kioo kizuri katika jamii. Kwa hiyo tunapozungumzia mwanamke, mwanamke ni mama ambaye anajitambua na anayesimama vizuri katika familia.
Ya, kama ulivyosikia mwanamke ni kioo cha jamii. Dada Hot, unaweza ukatuambia neno malezi lina maana gani kwenye maisha?
Tunapozungumzia malezi, tunazungumzia pia na tabia. Tabia ni sehemu ya malezi. Huwezi ukawa una tabia mbaya ukasema una malezi mazuri au mabaya. Kwa hiyo tunapozungumzia tabia, tunazungumzia na malezi pia. Malezi ni yale ambayo watoto huwa wanapata kutoka kwa wazazi au walezi ambao wanawalea.
Ya, na neno hili familia lina maana gani hasa, unaweza ukatuambia?
Tunapozungumzia familia, tunazungumzia ni group la watu ambao anakuwa ni mama, baba pamoja na watoto, ambao familia kama familia tuseme ni mkusanyiko wa mahusiano ya baba, mama na mtoto.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia, familia ni mkusanyiko wa baba, mama na mtoto, au ni uhusiano wa baba, mama na mtoto. Hiyo ndio familia. Dada Hot, unaweza ukatuambia kwa nini wanawake wanahusishwa haswa kwenye swala zima la malezi?
Wanawake kwa nini tunahusishwa? Kwa sababu wanawake ndo watu wa kwanza kabisa kuwa na watoto, na sio wa kwanza kuwa na watoto. Yaani mwanamke ni mtu ambaye kwanza ni mama ambaye anaweza akatunza mimba miezi 9 tumboni. Tunapozungumzia kutunza mimba miezi 9 tumboni, ina maana tunazungumzia kwamba mtu wa kwanza ambaye anatakiwa akae na mtoto ni mama, na mtu wa kwanza ambaye yuko karibu sana na mtoto ni mama. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la mama, tunazungumzia ni kitu kingine kabisa, yaani mama ndo mtu wa kwanza ambaye anawajibika na mtoto kwa kila kitu. Kwa mama lazima awe wa kwanza, baba ndo anakuja kuwa wa pili.
Lazima mama wa kwanza afu baba afuate.
Yes.
Yeah. Mbona wengine wanasemaga baba ni bora kuliko mama? Hiyo ni ya kweli?
Tutasema baba ni bora kuliko mama tukianza kuzungumzia mambo ya ada shuleni. Tukizungumzia mambo ya ada shuleni hapa sasa, hapa baba ndo tunaanza kutafutana, tunaona baba ni bora kuliko mama. Lakini tukizungumzia swala la baba na mama hapa, mama ni wa kwanza kabla ya baba, kwa sababu mama pale unapomaliza kujifungua, baba anapigiwa simu tayari huku, lakini mama kile kitendo ni unakifanya muda wote, yule mtoto muda wote hivi yuko hapa. Kuna baadhi tunanyonyesha, lakini swala la kunyonya ni la kila mtu. Kwa mama ndo wa kwanza kabisa kuwa na mtoto na kuwajibika na mtoto kwa kila kitu. Baba anakuja ni baadaye kutimiza majukumu yake kama ambavyo alivyotimiza jukumu la kumtengeneza mtoto na kuitwa mtoto.
Tunashukuru. Kwa nini naweza nikasema Yaani ni changamoto zipi ambazo wanapitia familia pale ambapo mama hatokuwa makini na swala zima la malezi?
Changamoto wanazopitia watoto au watu ambao wanahitaji malezi kutoka kwa wakina mama, na wakina mama tuko bize kutafuta hela kuliko kukaa na familia, ni nyingi sana. Watoto wanazokumbana nazo, wanazopishana nazo ni nyingi, kwa sababu tukiangalia katika malezi hata ya kuogesha mtoto, kufanyaje, unajua baba hawezi, yale mambo sio yake, yale mambo ni ya kimama. Kwa hiyo sasa, yani mama unapokosa muda wa kukaa na familia na kuanza kutafuta sana hela kuliko kuja kukaa na watoto, inakuwa ni changamoto sana kwa watoto. Wanakuwa watoto wanapata changamoto, hawapati vitu ambavyo wanastahili kuvipata. Kwanza wanakuwa wanapata tabia nyingi sana za mtaani kuliko za ndani. Unakuta hata mtoto wa kike kumsalimia mama sasa hivi kupiga magoti inakuwa ni changamoto.
Ni kweli.
Yaani ni shikamoo, nimesimama yani. Hata kubendi kidogo kwamba huyu ni mama, huyu ni baba, huyu ni kaka, huyu ni nani, inakuwa ni changamoto kwa sababu watu hawapati vitu kutoka ndani. Wanapata vitu vya nje ambavyo sio ambavyo wanastahili kuvipata. Kwa hiyo yani hapa changamoto watoto wanazozipitia ni nyingi sana. Yani tujitahidi sana wazazi kukaa na watoto. Tutenge muda wa kutafuta hela na muda wa kukaa na watoto.
Ya, hilo ni jambo jema na tumepata kitu kutoka kwa Dada Hot kwamba wazazi tujitahidi kutenga muda kwa ajili ya familia zetu na watoto pia. Dada Hot, kwa nini wanawake wengi huwa hawapendi kuadhibu watoto na bali hilo jukumu huwaachia wanaume zao? Hii ni sawa?
Hapana, sikubaliani na wewe kwamba eti kuna wazazi wa kike huwa hawaadhibu watoto, wanasubiria baba, mama, kaka, dada aje awaadhibu. Sio wote, wapo, lakini sio wote. Na katika hao ambao wapo, nahisi kwamba ni katika tunarudi kule kule kwenye malezi, kwamba unavyomlea mtoto ndivyo hivyo atakavyokuwa. Lakini sasa hapa katika kuadhibu, mzazi unaposhindwa kumwadhibu mtoto, kuna huruma. Unajua mzazi ana huruma kama mama. Mama huruma alionayo tofauti na ya baba. Baba mara nyingi hakai nyumbani, afu ule uchungu ule baba unajua anasikia na anasimuliwa, lakini mama unaupitia. Kwa hiyo yani katika kuadhibu unaweza ukaadhibu, lakini sio kama vile baba atakavyomwadhibu. Na ndio maana familia nyingi sana ukikuta kuna baba na mama, baba akisema neno moja watoto wanatii, mama akisema ni mara mbili mara tatu watoto ndo wanafuata. Kwa hiyo yani kuadhibu kunategemeana.
Ni kweli.
Kuna wazazi wanaadhibu kwa maneno, kuna wazazi wengine wanaadhibu kwa vitendo, kwamba nitakuchapa bakora mbili, lakini baba atakavyokuchapa ni tofauti. Sasa tukija kwa nini wazazi hawaadhibu watoto, inategemeana na mzazi. Sio wazazi wote wa kike hawaadhibu watoto.
Ishawahi kutokea mwanao akakukosea na ukamwambia subiri babako aje?
Yeah, ishanitokea. Ishanitokea sana tu. Kuna kipindi unamwita mtoto anakuwa labda yuko anacheza, mara ya pili, mara ya tatu unamwambia wewe nitamwambia baba yako. Mtoto anaacha shughuli alizokuwa anazifanya anarudi mbio. Kwa hiyo ishajua baba ana kipondo kikali kuliko mama, lakini sio kwamba haadhibiwi, anaadhibiwa, ila sio kama vile ambavyo mama utamwadhibu. Mama kila siku uko naye, fimbo zako amezizoea, lakini baba sio muda wote yuko naye na sio muda wote anamchapa. Kwa hiyo ile anavyomchapa mara moja, yeye anaona ni kali sana kuliko zile za mama za siku zote.
Na unaweza ukatupa ushauri upi au ukawapa wapenzi watazamaji, wanawake wanaokusikiliza muda huu na kukutizama? Ni ushauri upi unaweza ukawapatia kwa wale wanawake wote ambao wako busy na utafutaji wa maisha kuliko malezi ya familia zao?
Yaani kiukweli sasa hivi yani tuna spidi ya 4G kama sio 6G. Kwa kweli sasa hivi mambo yamebadilika. Sasa hivi wamama ndo tumekuwa busy sana kutafuta hela kuliko wababa. Wamama sasa hivi tumekuwa wachakarikaji sana mpaka tunasahau muda wa kurudi nyumbani. Unakuta mpaka saa 4 za usiku, saa 5 mtu ndo anatoka kazini. Lakini sasa mimi ningependa niwashauri wazazi wenzangu, wanawake wenzangu ambao mnanisikiliza, tutafute muda wa kazi na muda wa kulea watoto. Inawezekana kabisa. Unaweza ukajitengenezea mazingira kwamba mimi asubuhi mpaka saa 5 nakaa na familia, sijui ikifika saa 5 mimi nashuka ofisini mpaka saa 12 natakiwa niwe nyumbani.
Kuna watoto sasa hivi wanaenda shule, wazazi wengi wanawaachia ma house girl ndo waandae watoto kwenda shule. Hiyo haiko sawa. Kuna mabadiliko mtoto anaweza akayapata ya mwili, mzazi haujui. House girl yeye anaona ni vitu vya kawaida. Kwa wazazi tujitahidi, hata kama una shughuli nyingi kiasi gani, tenga muda ukae na mtoto wako, ukae na familia yako na uplay part kama mzazi, kama mama nyumbani. Sio uwe baba. Baba ndo wakurudi saa 6 za usiku, sijui baba ndo wa kuchelewa kuamka na nini. Wewe kama unajijua una shughuli zako za asubuhi mapema na unachelewa kurudi, hakikisha asubuhi unamshika mtoto wako, umuogeshe kama ni mkubwa, hakikisha unakaa naye, unaongea naye, unajitengea muda hata kwa siku, kwa wiki mara tatu mara nne unakaa unaongea na mtoto, unamsikiliza ni vitu gani vipi ambavyo amevipokea na ni vitu mabadiliko gani hasa kwa watoto wa kike, mabadiliko gani katika mwili watoto wamepata.
Mara mwisho wewe kukaa na familia yako, yani kuweka kikao cha familia, mazungumzo na familia yako, ikiwa mwanao na mumeo, tunaweza kusema baba wa familia, mara mwisho ilikuwa ni lini?
Sisi tuna utaratibu ambao huwa tunaufanya mara kwa mara. Kwanza asubuhi mimi ninavyokuwa natoka nyumbani namwandaa mtoto anaenda shule. Jioni lazima tukutane wote pale mezani, tujue mtoto shule amefanya nini na ni kitu gani kinachoendelea, mtoto amesoma nini. Unajua tunachelewa kurudi, watoto wanarudi saa 12, unakuta mtu labda anarudi saa 1, saa 2. Wakati mwingine unakuta mtoto amelala, wakati mwingine unakuta mtoto hajalala. Lakini hata kama mimi nikimkuta mtoto amelala, asubuhi lazima tuonane, aniambie shule jana amesoma nini. Na kama sio mimi basi baba yake lazima afuatilie kwamba amesoma nini, ehe, na nini kimeendelea leo. Kwa ni vitu ambavyo ni mara kwa mara huwa tunavifanya kila inapokuwa asubuhi, inapofika jioni. Na mara nyingi baba yake anakuwa hayupo, lakini mimi pale ambapo ninakuwa nao nakuwa nafanya, na anapokuwepo yeye anakuwa anafanya vitu kama hivyo. Yaani vikao vyetu huwaga haviishi. Mtoto akifanya kitu kadogo tu, tutakaa naye kwanza tumuulize hichi kitu kakitoa wapi? Atatuambia ni fulani. Unajua watoto huwa wanachukua vitu kwa majirani, eh? Unakuta katoto humu ndani hakuna mtu anayetukana. Ehe, katukana pumbavu. Hii pumbavu umeitoa wapi? Nani kakufundisha? Kwa hiyo ukimwadhibu pale, unajua kabisa kumbe hili neno kalipata kwa fulani. Kwa hiyo unamwambia hichi sio kitu kizuri, kwa sababu si ni katoto kadogo kana miaka 3. Hakaelewi hata kanachosema. Kwa hiyo unakamwambia hivi ni vibaya. Kwa mpaka sasa hivi mwanangu ukimwambia kwamba baba amekataza kitu fulani, anakwambia baba akataja, hafanyi. Kwa hiyo ukimwambia tu kitu kwamba hii ni vibaya, shetani na watoto wa shetani ndo wanapenda hivi, watoto wa Mungu hawafanyi vitu kama hivi. Anakwambia hii watoto wa Mungu hawapendi. Kwa hakarudii. Hii mama asema hivi sio vizuri. Akajua kuongea vizuri lakini kana kuelekeza. Afu tena anamwambia kabisa chikia, chikia, anamwambia umesikia? Anamuelekeza mwenzake. Kwa iko hivyo.
Mpenzi mtazamaji, Dada Hot katuelekeza mengi zaidi kuhusu swala zima la ushauri, kuhusu swala zima la wale wanawake ambao wanakuwa wako bize na utafutaji wa maisha kuliko malezi ya familia zao. Ametupa mfano kwamba yeye huwa anakaa na familia yake kuweka kikao cha mazungumzo na familia yake kwa ajili ya kuijenga familia yake mara kwa mara ili kuiweka amani katika familia yake na malezi yake bora katika familia yake. Wakati tunaelekea ukingoni, kwa nini nyimbo nyingi zinasifiwa kina mama kuliko wanaume?
Tunapozungumzia kuhusu nyimbo na hata maisha ya kawaida. Katika maisha ya kawaida utakuta unamsifia sana mama kuliko baba. Kwa nini? Kwa sababu moja, unajua mama ni mtu ambaye yupo muda wote nyumbani, yupo muda wote na watoto, tofauti na baba. Unajua baba ana play part kubwa lakini haionekani. Kwa sababu gani? Yuko bize na kazi, hakai nyumbani, hapiki baba, haoshi vyombo baba, hadeki. Kwa watu tunajikuta tunaona kwamba wakina mama ni bora zaidi kuliko wakina baba, lakini they are 50-50. Baba na mama ni sawa. Baba ni 50, mama ni 50. Kwa sababu part anayo play baba na mama ni sawa. Mama ataosha vyombo, atadeki, atapika, atafua nguo za baba, atafanyaje, lakini baba Anafanya hivyo vitu vitokee nyumbani, baba ndo anayeleta sabuni. Hata kama mama una kazi, hela ya mama huwaga haitoshi. Hata mama huwa unafanya kazi inaingiza milioni 20 kwa mwezi, hela mama huwa haitoshi, bado atahitaji 2000 kutoka kwa baba. Atamwambia tu baba kuna kitu kimeisha ndani. Kwa hiyo wako 50-50. Wote ni sawa. Kwa hiyo mimi nawashauri hata waimbaji wawage wanawasifia na wababa, kwa sababu baba na mama wote ni sawa. Japokuwa asilimia kubwa ya wababa wanaokimbia familia ni wengi kuliko wamama wanaokumbatia watoto. Wababa wengi anaweza akakupa mimba akakimbia, lakini mama akakomaa na ile mimba mpaka mwisho na akalea mtoto, baba anakuja mtoto na miaka 10. Lakini hiyo haimaanishi ni wanaume wote huwa wanafanya hivyo. Kwa hiyo tujaribu pia wasanii tuangalie na wababa tu, tunawaimbia na wenyewe wanastahili. Wanastahili.
Mara ya mwisho kuzungumza na mamako mzazi ni lini?
Leo.
Ni leo.
Yes.
Na babako?
Baba ameshafariki.
Mungu amlaze mahali pema.
Amina.
Dada Hot, asante kwa muda wako na nafasi yako uliotupatia kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka kufikia tamati mwa kipindi hiki. Na naomba nikupe nafasi uwaeleze wapenzi watazamaji shughuli unaojishughulisha nayo na mahali unapopatikana ili waweze kuja kwa wingi, wasiende mbali wakati Dada Hot upo hapa kwa ajili yao.
Mimi naitwa Hoti. Najulikana sana hapa mjini kama Hot Makeup Salon. Ni saluni ambayo ipo juu ya Upendo Hospital, Upendo Health Center. Sisi tunapamba harusi, send off, kitchen party, birthday, ukiwa na bridal shower, baby shower, unakaribishwa hapa Hot Makeup. Tuna deal na makeup kama unavyoniona mimi nilivyo. Yaani ukiwa bibi harusi unakuwa zaidi ya hapa. Karibuni sana. Sisi tunatoa huduma zote: kuosha nywele, kuseti, kubondi weaving, lace weaving, wig za kawaida, kusuka nywele za aina zote, yebo yebo, si nywele zote, mnakaribishwa. Karibuni sana Hot Makeup Salon, iko juu ya Upendo. Tunawapenda. Bye bye.
Niseme kwamba hakuna lenye mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Ni matumaini yangu kwamba tumejifunza mengi kuhusu nafasi ya mwanamke katika malezi ya familia, nikiwa na mwenyeji wangu Dada Hot ambaye ametujuza mengi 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 na tumejifunza mengi mno yanayohusu sana suala zima la nafasi ya mwanamke katika malezi ya familia. Nitoe pongezi zangu za dhati kwa wale waliohusika kufanikisha kipindi hichi, hususan Ujiji Broadcasting Academy na wale walioko nyuma ya kamera, Bwana Humphrey, Bwana Bosco pamoja na Dada Jessica. Naitwa Tausi Mohamed. Panapo majaliwa tutakutana tena katika kipindi chetu cha Mbiu ya Mwanamke. Kwaherini.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.